Yaani wazungu wanasema hivi, huwezi kutatua matatizo kwa kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Unahitaji fikra za juu zaidi kutatua hayo matatizo. Na wazungu wanasema insanity is doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni uenda wazimu. Yaani wewe unalima sehemu inatoa gunia 2, mwakani unategemea itoe gunia 10 bila kuweka mbolea, na umelima kwa njia zile zile, utakuwa mwenda wazimu wewe. Yaani kwamba ni muujiza. Haiwezekani watu hawa wakatutoa hapo. Na ili tuondoke hapo, lazima tutunge katiba mpya itakayoondoa hizi nguvu alizonazo rais mpaka kwenye bunge. Hatuwezi kwenda na ibara ya 63, ibara ya 98, ibara ya 97 kama nilivyowaambia. Haitawezekana kubadilika. Hebu fikiria hivi. Ukisoma katiba ya Tanzania, ibara ya 54 inasema kutakuwa na chombo cha baraza la mawaziri. Na inataja wajumbe wa baraza la mawaziri, inasema atakuwa waziri mkuu, makamu wa rais, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Tunaelewana vizuri? Mnisikilize vizuri. Na cabinet, hiyo baraza la mawaziri ndio chombo kinachopaswa kuwajibika kwa wananchi. Ikitokea makosa yametokea ya uendeshaji wa nchi, kinapaswa kufukuzwa, wanapaswa kujiuzuru. Sasa wametaja wajumbe, wamesema waziri mkuu, makamu wa rais, rais wa Zanzibar na mawaziri. Lakini kwenye hicho hicho chombo rais atakuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Lakini huyo mwenyekiti wa baraza la mawaziri hawamtaji kama mjumbe. Yaani wewe uwe mwenyekiti kwenye kikao ambacho wewe sio mjumbe wake. Ulishawahi kuona wapi? Hata vikoba. Yaani unaweza kwenda kuwa mwenyekiti wa vikoba alafu wewe sio mjumbe wa hicho kikao cha vikoba. Hivi mnanielewa ninachokizungumza au nazungumza mambo magumu zaidi? Wanaoelewa wanyoshe mkono tuone. Tuwe tukawa tunatu. Sawa. Yaani wanasema kutakuwa na baraza la mawaziri, wanataja wajumbe, rais hawamtaji. Mnajua kwa nini? Rais ndio mwenyekiti in fact wa kikao, sio atahudhuria. Yaani rais atakuwa mwenyekiti wa kikao na maoni yote yatakuwa yanatolewa, atakuwa anashauriwa yeye, na hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote, kwa sababu rais wa Tanzania ni zaidi ya malaika, yaani yuko katikati ya Mungu hapa na binadamu. Hagusiki.
Mungu mdogo.
Hagusiki. Na wamemtungia na sheria, wanasema rais hawajibishwi. Yaani hata akiagiza wote muuawe hapa, yeye hawajibiki hata ulizwa na mahakama yoyote. Tunaelewana vizuri? Sasa wametaja hao wajumbe wa baraza la mawaziri, rais hawajamtaja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baraza la mawaziri likifanya makosa, likitaka kuwajibishwa, wajiuzuru mawaziri, alafu rais ambaye ndio mwenye kikao, ambaye ndiye alikuwa anashauriwa, yeye asiulizwe, sababu yeye yuko juu ya sheria. Katiba ya aina hiyo mnapigaje hatua? Na ndio maana mtu mmoja alisema katiba hiyo, tunatungaje katiba ambayo hatuifu? Yaani katiba tunaweza kuwa na katiba nzuri. Sisi wanasema sana mambo, lakini isifuatwe. Mbona hata sheria za sasa hazifuatwi? Iko hivi ndugu zangu, katiba tutakayotunga kama itatungwa na nyie wananchi kwa kuipigania, lazima tutailinda hiyo katiba kwa jasho na damu, kwa sababu tuliipigania sisi. Ndio maana wananchi wa Marekani waliotunga sheria katiba yao miaka 200 iliyopita, rais akitaka kuvunja wako tayari kufa kwa ajili ya kulinda hiyo katiba, kwa sababu wameipigania. Na ndio maana masisi pamoja na ujinga wao wote, hii katiba hii walitunga wao, wako tayari kuilinda kwa jasho na damu, hata kama inatupeleka shimoni. Hata kama Watanzania wote watakufa, yabaki yenyewe, yako tayari yafe kwa ajili ya hii katiba, yabaki yenyewe, kwa sababu yaliitunga yenyewe. Na mimi nimewasikia Chenge amesema eti wanataka katiba pendekezwa. Nimemsikia na nani yule Wasira Anasema wanataka katiba pendekezwa. In fact, mimi ni mjumbe kwenye vikao vinavyoendelea. Hatutakubali kitu chochote. Tunaanzia kwenye katiba ya wananchi ya Warioba. Hapo ndo tunaanzia. Hapo ndipo tunafanya nini? Hapo ndipo tunapoanzia. Hatuwezi kutoa katiba ya CCM tupeleke katiba ya CCM nyingine. Hatutakubali. Hatutakubali. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kwa wanaosema tuanzie kwa Warioba, nyoshe mikono. Asante sana. Tunaanzia na hayo ndio maoni ya wananchi. Hao ndio wananchi wanaosema, sio Wasira anaenda kujisemea mwenyewe. Umeuliza nani? Mimi nimehoji wananchi hapo wako hapa. Wanasema wanataka katiba ya Warioba. Wewe umehoji nani Wasira? Wewe umehoji nani? Tunaanzia kwenye katiba ya Warioba na yenyewe tutaifanyia marekebisho. Tunaelewana vizuri? Hatutaki katiba ambayo rais mtu mmoja anateua mkuu wa wilaya, rais anateua mpaka postmaster anateuliwa na rais. Kwa hiyo kila mtu anaangalia ugali wake ajipendekeze kwa rais. Tunataka katiba. Mliona Marekani kule rais amteue IGP. Kwa hiyo IGP hajipendekezi kwa rais. Wakati wa Marekani wanaandamana kwenye Black Lives Matter, Trump akasema piga risasi. IGP akamwambia wewe hujasomea hii kazi, usitufundishe, sisi tunajua tunafanya nini. Lakini Sirro anaweza kusema hivyo, si kesho yake watamtumbua, ataenda kula mavi huko mtaani. Analinda ugali wake. Uongo kweli? Katiba hii tulionayo ambayo rais anateua mpaka jaji mkuu. Jaji mkuu, wewe unapataje haki ukiwa na kesi na serikali? Hiyo haki unaipata wapi? Kwa sababu jaji mkuu na yeye anataka ajipendekeze, rais aendelee kumweka pale. Majaji nao wajipendekeze, rais aende kuwaweka pale. Ndio maana wanaona sheria inavunjwa, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini katiba ya Kenya, rais hateui jaji. Jaji anateuliwa na kitu kinaitwa Judicial Service Commission. Kazi zinatangazwa. Tunatangaza kazi za majaji 50. Judicial Service Commission inatangaza. Wewe unajisikia mwana CCM yule, kama una sifa unaandika maombi unapeleka. Hakimu wa wilaya ya Arusha naye anapeleka, mwingine kutoka Tarime anapelekwa. Wananchi inafunguliwa, wananchi leteni maoni kuhusu John Heche. Mwananchi kutoka Tarime anasema huyo msimpitishe kwa sababu alikuwa Tarime hapa, alikuwa mla rushwa. Inawekwa paneli. Siku ya kuhojiwa wale wananchi wote walioleta maoni wanakuja, Amani anakuja. Mimi John Heche namfahamu, alikuwa hakimu wetu wilaya ya Tarime, alikuwa na kesi yangu hii hapa, nilikupa 500,000. Uongo kweli? Wanakuambia nje ya barabara, wewe uruhusi kuwa jaji kwa sababu huna vigezo. Wale wasafi wanapitishwa, wanapelekwa. Rais anakwenda kuwaapisha tu, lakini hana mamlaka ya kumkataa mtu yoyote.